Uliokwisha au mchezo wa Jumapili yanafanyiwa kazi kwa nguvu zote, kwa sababu hayo mapungufu ndo ambayo yanaonekana yalitunyima ushindi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Sisi kama uongozi, jukumu letu ni kuhakikisha logistics zinakaa sawa, na tayari baadhi ya viongozi wamekwisha tangulia kule Nigeria kuweka logistics sawa, lakini hapa Dar es Salaam viongozi waliobaki pia wanakamilisha maandalizi, na tayari tuambie tu wananchi kwamba timu itaondoka siku ya Ijumaa ya tarehe 19 hapa jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuelekea kule Nigeria kwa ndege ya shirika la ndege la Tanzania. Itakuwa na msafara wa watu wanaokadiriwa kuwa 90 mpaka 100, kwa maana kwamba msafara wa timu wa wachezaji na viongozi itakuwa kama watu 50, lakini na watu wengine ambao tumeruhusu pia waungane nasi kwenye msafara huu wa kwenda Nigeria, na wao wanaweza wakajiunga nasi kwa kuchangia gharama kidogo za ndege.
Tukiachana na Aucho, Shabani Juma pamoja na Fiston Mayele, pengine kuna wachezaji wengine ambao watakosekana katika mchezo huu wa marejeano?
Bado hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa sofa katika wale ambao hujawataja, kwa maana waliosajiliwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatuna majeruhi, wote wako sawasawa. Mchezaji wetu Heritier Makambo aliumia kwenye mchezo ule akalazimika kutoka, lakini so far anaendelea vizuri.
Na kina Yasini Mustafa na Bryson Raphael wote wako fiti.
Wanaendelea vizuri sana na hatuwezi kusema tutawakosa kwa sababu taarifa za kitabibu zinaonyesha kwamba wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo wanapoanza mazoezi, kuna yale mazoezi ya uponaji, kuna mazoezi ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo naweza nikasema leo tutawakosa, alafu kesho wakarudishwa kwenye kikosi wakaonekana wako uwanjani. So far kwa sababu wamerejea, wanaendelea na mazoezi, tunasema wapo katika mipango ambayo mwalimu kama watakuwa wana hiyo match fitness, watakidhi vigezo vya kuingia kwenye mchezo, basi anaweza akawatumia siku zijazo, lakini wanaendelea vizuri na matibabu.
Bana, sawa sawa, ukisikia Yanga wana watu ndio hiyo sasa. Yanga wana watu, msafara mzito kweli kweli, watu 90 mpaka 100. Nasi unacheka
Eh.
eh?
Hamna.
Watu
Viongozi na wachezaji kama 50 hivi. Alafu wengine 50 si mashabiki, si umesikia hapo?
Sasa mashabiki wanaruhusiwa Nigeria kweli
Asi wana support tu, hatujajua wanaongezea ongezea
Wakuongezea ongezea labda.
eh?
fresh.
Hapa wamecheza bila mashabiki, right?
Yeah.
Kulikuwa kuna viongozi
Nafikiri ni watu ambao pia wamesema wengine watachangia kwenye huo msafara, watachangia nauli zao.
kuchangia
Si ndio, nauli zao wenyewe watachangia wengine.
Unachangia.
kwenda kuleta amsha amsha.
I don't know kwa ajili gani, kwa sababu hajaelezea. Kwa hiyo siwezi kumwekea maneno mdomoni. Kwa hiyo mimi sijui, kwanza sijui akina nani, lakini pia sijui kwa dhumuni gani, I don't know, ni wao mipango yao. Kama siwezi kuingilia watu mipango yao wala kuhoji mipango yao. Mimi nitachohoji kitachotokea pale uwanjani, full stop.
Sasa michuano ya Afrika Nasri pamoja na Anwar.
Ahmed bwana, tusipepese sana.
Eh? Yaani michuano bwana, unahitaji wakati mwingine ukiwa ugenini ujisikie uko nyumbani. Kwa hiyo unahitaji watu.
Ndio hicho, tusipepese sana bwana. Hii ni Afrika na fitna za nje ya uwanja tunazijua, na lazima ukienda ugenini ujizatiti. Kwa hiyo mimi naona ndio maana yake konvoi hiyo, maana yake hata kama utapata fitna unaweza kukabiliana nazo wakati mipango mingine inaendelea.
Unafikiri Yanga wamejipanga kwa hilo? Kwa zile purukushani za hapa na pale walipata Rivers, wanaamini zinaweza pekee zikatokea, ingawa wameahidi kwamba wataipokea kwa upendo na utulivu.
Kama ni kweli vile vilitokea, ni mfano rahisi tu, umenipiga kibao alafu kuna zamu yangu inayofuatia.
Msuguano inatokea hiyo.
Kwa hiyo kinachofuatia nini hapo? Kwa mimi najipanga vizuri na mimi nikuweke vizuri. Kwa hiyo mimi naelewa kama slogan inasemaje? No retreat no surrender. Kwa hiyo naenda kupambana, ni vita huko naenda. Kwa hiyo ukienda
Kwa hiyo hii haina kujisalimisha hiyo.
ndio maana yake lazima muende mpambane, na mkienda kule mkatolewa, kuna watu waelewa. Lakini mimi naelewa hata akitolewa Yanga mimi siwezi kudoubt sana, kwa sababu Nabi alikuta kikosi katikati akamaliza nacho, sasa hivi amepewa timu yake, lazima aanze nayo kuijenga. Lakini mafanikio yaje haraka hivyo, lazima tukubali sometimes.
Sawa. Bana, kuhusiana na jambo lingine, tupo hapo hapo Yanga. Kulikuwa kuna habari za huku na huku, kushoto kulia, kwamba Nabi amepewa mechi mbili.
Ndio, ndio.
Hizo mechi mbili ni chini ya uangalizi. Kocha, unafahamu unapoambia bwana tumekupa 5, pressure inakuwa ni kubwa, lakini watu wanataka kuona timu ikipata matokeo mazuri.
Kabisa.
Sasa ikatupelekea kutafuta majibu kuhusiana na hili. Ni kweli Nabi kapewa mechi mbili
Au ni za chini chini?
au ni za chini chini tu? Ni mambo ya kawaida katika soka yanatokea, lakini ukweli wake ni muhimu, na wale ambao wanaifuatilia Yanga na wapenzi wa Yanga, wapenzi wa soka pia wangependa kufahamu. Huyo hapa Hassan Bumbuli akitolea majawabu kuhusiana na hilo.
Kabisa.
Au ukiniambia kweli ama si kweli unakuwa umenifunga. Sasa mimi msomi kuniambia majibu ya kweli ama si kweli ya darasa la saba huwa sipendi sana kujibu hivyo. Lakini nikwambie kocha Nabi yupo mazoezini, anaendelea na majukumu yake, na taarifa hizo sisi tuna visemeo. Mimi nazungumza, Haji Manara anazungumza, mwenyekiti wa Yanga anazungumza, lakini pia tuna mitandao yetu, tuna vyombo vyetu vya kusemea taarifa. Kwa hiyo kama ingekuwa taarifa kutoka kwenye uongozi wa Yanga inasema hivyo, hakuna siri, tusingeacha kuiweka kwenye mitandao yetu, lakini kwa kuwa haipo kwenye mitandao ya Yanga inabaki kuwa tetesi, na mimi sio mzungumzaji mzuri wa kuzisemea tetesi ambazo hazipo katika mfumo. Na niwaambie wana Yanga wasibabaishe na hizi tetesi, kwa sababu ndizo zinakwenda kutupeleka sehemu ambayo tunakosa focus ya kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Rivers United. Anaendelea na kazi zake kama kawaida, na sisi tuendelee kushikamana. Tumepoteza mchezo mmoja, hatujapoteza mashindano.
Mlimpatia malengo gani Bumbuli katika msimu wa 21-22 katika michuano ambayo pengine yeye akiwa kama mkuu wa benchi la ufundi?
Malengo ni yale ambayo yanakuwa setted na klabu. Kwa hiyo huwezi ukampima mtu kwa mechi moja ukasema amefeli malengo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mechi tatu nne zilizoko mbele yako ndio ukaanza kusema mbona kama tunapotea kwenye malengo. Lakini malengo ya msimu yako pale pale, na hii ni mechi moja na ya kwanza kwenye mashindano. Kwa hiyo hatuamini kwamba kuna jambo lolote baya limefanyika mpaka kiasi kicho ambacho kinaandikwa mtandaoni.
Klabu bingwa huku mliweka malengo gani Bumbuli?
We rudi nyuma, tulishazungumza sana tukiwa hapo Wasafi FM na kila kitu tulishazungumza sana. Kwa hiyo kile kuyarudia mara kwa mara hakuleti pia tija. Leo tuzungumzie kikosi kimeandaliwa vizuri, kinajiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Kocha Nabi yupo sana, hizo taarifa zinabaki kuwa za mtandaoni kwa sababu na sisi tuna mitandao, ingekuwa ni rasmi tungeweza kuzisema kwenye mitandao yetu.
Sawa bwana, taarifa hizi wahusika wanasema ni za mtandaoni. Lakini ukipiga hesabu ya mechi mbili bwana, moja ni ya marudiano kule Nigeria, alafu mbili ngao ya jamii, si ndio?
Dhidi ya Simba.
Kwamba unataka kusema kwamba kama ingekuwa ni kwamba ligi ikianza na kocha mwingine.
Yani za chini chini, tuiombei mabaya Yanga, lakini kama hatafanya vibaya kule Nigeria, na maana mechi dhidi ya Simba pale kwa Mkapa, Nasreddine Nabi anatakiwa aende na mabegi yake. Hiyo imetokea mara nyingi, makocha kufurushwa katika mechi hizi za watani wa jadi, sio jambo la kushangaza Tanzania. Lakini uzuri ni kwamba Yanga wenyewe wamethibitisha hayo hayapo, sio kweli. Nyie mnamuona Nabi na maisha marefu pale Yanga? Kwa sababu mind you, Yanga ni miongoni mwa vilabu Tanzania ambao vimebadilisha makocha kwa muda mfupi sana, hilo lafahamika.
Kwanza yeah.
Bado hawajapata kile wanachokitafuta.
Nikifikiria kwenye kichwa changu kocha ambaye duniani, sio Tanzania tu, duniani ambaye ana uhakika wa kazi yake, inawezekana wazidi watatu katika vilabu vyote ambavyo mimi navijua.